Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kushukuru Mungu tu kwa upendo wake. Saa mambo yote yanaweza chini ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka jambo lake liwe na linakuwa. Lakini nawashukuru sana ndugu zangu wa Muhimbili, wamekuwa kimbilio langu kwa kipindi kirefu. Mtakumbuka tulikuwa na ndugu yetu Saidi aliyetobolewa macho na Scorpion, naye nilikimbilia hapa. Tulikuwa na ndugu yetu anaitwa Pasco, naye tulikimbilia hapa mpaka wakampeleka Muhimbili na wakampeleka India. Lakini pia tumekuwa na ndugu yetu kutoka Kagera, naye nimemkimbilia Muhimbili. Muhimbili imetoa majibu mazuri. Kwa la kwanza ni washukuru pia sana watendaji na watumishi na mkurugenzi mkuu wa hospitali yetu ya Muhimbili kwa kuendelea kuwa sikio la wanyonge wasiokuwa na uwezo. Mimi kama mkuu wa mkoa ambaye taasisi iko kwenye mkoa wetu, tumekuwa na kila sababu ya kuona Muhimbili sehemu ya rufaa yetu ya mwisho pale ambapo mwananchi amepata shida katika maeneo tofauti ndani ya nchi yetu na hatimaye kufika hapa na kuweza kupata huduma. Na hivi sasa tuko na Jakaya Institute pale ambapo ni sehemu ya Muhimbili. Tunaendelea kuhudumia watoto waliotoka mikoa yote kwa ajili ya upasuaji wa moyo, na watoto zaidi ya 500 ambao wana matatizo ya moyo lakini hawana fedha. Lakini nyinyi waandishi wa habari imekuwa sehemu nzuri ya kusaidia kupata sauti, na hatimaye kila mwezi tunafanya operation ya watoto 10 10 kuwasaidia na kuwarejesha katika maisha yao ya kawaida. Sasa kwa ila Ashraf ni kwamba mimi niliona kwenye mtandao ya kijamii, lakini sasa ndugu zetu wa Clouds walikuwa wametengeneza hiyo clip ya Ashraf akiwa Bukoba na akiwa kwenye mazingira magumu. Tena wakati wanahitaji msaada, si nani alimwambia, anasema ukipata tu milioni 2 unapona kabisa. Kwa hata msaada ulikuwa unatafutwa ni wa milioni 2. Lakini ukitazama tatizo unaona ni kubwa zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo nikaongea nao wakafanya utaratibu, tukampata Ashraf, nikatafuta tiketi ya ndege ya kumwaisha kwa sababu nilipiga mahesabu kwa uvimbe alionao akisafiri kwa basi inawezekana nikamuumiza zaidi. Lakini pia nikaona atachelewa kwa sababu niliona na mimi na wajibu wa kumhudumia kama vile mdogo wangu, kwa sababu kuna mambo mengine hayako kwenye nafasi ya uongozi lakini nafasi ya undugu. Na haya ni sehemu ya kupanda mbegu. Ukifanya jambo jema, kama sio wewe utakayelipwa, atalipwa mwanao. Kama sio mwanao, basi ukoo wako kwa namna moja au nyingine utanufaika. Na kwa kweli tulivyowasiliana na Dr. Juma ambaye yuko kwenye kitengo cha emergency, kwa sababu mimi niliona ni jambo la haraka, sio jambo la kubaki kusuasua. Akasema akifika pale basi tukaandaa ambulance, kapokelewa airport mpaka kafika Muhimbili. Kamkuta mkuu wa kitengo hapa na kazi ilianza mara moja. Kwa kweli leo nikimwangalia Ashraf anavyoonekana hivi na ule uvimbe ulivyokuwa, naona ni mbingu na ardhi. Yaani kwamba mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo katika shukrani zangu tu niendelee kusema nawashukuru sana tena tena Muhimbili, na wala msichoke. Mimi na ndugu wengi, na ndugu zangu wengi ni wale wenye uhitaji mkubwa, na nyinyi mmekuwa sehemu ya msaada kunisaidia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na hatimaye tunafika kwenye hatua ya kurudisha furaha japo kwa mtu mmoja ambaye kwa amekata tamaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, watu wenye uhitaji ni wengi kama alivyosema msemaji wetu wa hospitali ya Muhimbili, ambao wanahitaji kusaidiwa au sapoti. Na wengine sio mahitaji ya fedha, wengine wanahitaji ushauri tu. Wengine sio mahitaji ya fedha, wengine wanahitaji maombezi tu. Kwa wako watu wengi wenye uhitaji. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kuwagusa watu kwa kadiri ambavyo Mungu ametuwezesha kufanya hivyo. Nafasi ambayo mimi ninayo leo ni mkuu wa mkoa. Lakini Mungu alijua kwa nini aniweke kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili nikae karibu na Muhimbili, ili watoto wa watu waweze kupata huduma, ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wawe sehemu ya mafanikio ya uponyaji na matibabu ya watoto wengi wa maskini ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kugusa huduma za gharama ya matibabu. Ukiuliza hapa Muhimbili utaambiwa Wako watu wengine tukipita odini kule unamkuta amekosa tu pesa ya kulipia gharama, ameshapona, anatakiwa kuondoka. Kuna wengine wako amekosa fedha kwa ajili ya gharama ili aweze kwenda kwenye kipimo kingine. Sasa hii sio swala la madaktari wetu tena, kwa sababu sisi ndio tumeweka sera. Manake wao wanafanya kazi kwa mujibu ya sera zilizopo. Kwa sisi wananchi tukija hata kusalimia ndugu zetu hapa Muhimbili, tusishie kwa ndugu zetu tu, tuangalie na wale wanaowazunguka ndugu zetu. Inawezekana uponyaji wa ndugu yako uko kwenye kutoa msaada wa ndugu aliyoko wodini. Kwa kufanya hivyo Mungu anamgusa ndugu yako naye anaweza kupata uponyaji. Mwisho, kwa Ashraf bado tunamuombea matibabu mema. Wameshanitaarifu ya kwamba wameshafanya mawasiliano na Ocean Road na tayari ameshaenda kwenye vipimo vya awali. Sisi tunaamini ya kwamba sio muda mrefu atarudi Bukoba akiwa mwenye afya njema. Na maombi yetu ni kwamba uvimbe huo usirudi tena. Umemsikia mtaalamu anasema ulitokea wakaufanyia operation kama mara mbili, lakini waliukosea. Maana sasa hivi angalau tuna matumaini ya kwamba operation hii iliyofanyika hapa chini ya wataalamu wetu itakuwa ni operation yenye tija zaidi na kumuondolea maumivu na mateso ili aweze kurudi kwenye maisha yake ya kawaida. Ashraf aliamua kurudi nyumbani kwao. Na ukiangalia hata picha ya nyumbani kwao unaweza kugundua ametoka kwenye familia namna gani. Lakini pia kutokana na kuugua, maana yake achilia mbali kurudi nyumbani kwao, kafanya hata nyumba yao wanachokitafuta ilikuwa ni kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Yeye mwenyewe kama kijana hawezi kufanya kazi yote ya kiuchumi, ilibidi akae kujiuguza, maana yake anashindwa kuzalisha, anabaki kwa tegemezi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapopata ugonjwa ni asilimia kubwa zaidi ya kuwa umeingia kwenye dimbwi la umaskini, na ikishindikana mnaweza mkauza hata mali ya nyumbani kwenu, na mwisho wa siku mkajikuta mali zimeisha na ndugu yenu amefariki, lakini mwisho wa siku umaskini unabaki na kumbukumbu ya kwamba fulani aliugua tukauza kile kiwanja na hatimaye leo tumebaki tukiwa hatuna chochote kile. Kwa ni si tu ya kwamba Ashraf hayuko peke yake. Na nyinyi waandishi wa habari imekuwa sehemu nzuri sana ya kutuibulia watu wenye mahitaji mbalimbali kwenye maeneo tofauti. Na nyinyi ndio sadaka yenu. Kila mmoja anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Kwa lugha nyepesi, kila mmoja anabarikiwa kutokana na kazi ya mikono yake. Kwa na nyinyi mnavyoendelea kuandika taarifa, kutoa taarifa za wahitaji, ambao kwa lugha nyingine Ashraf angempata mwandishi upi kama mngetaka kuleta hela ili akulipe uandike story yake tangazo? Hakuna. Kwa hiyo mnachokifanya pia ni kazi ya Mungu. Msichoke, muendelee kuifanya kama ambavyo mmekuwa mkiifanya katika vyombo mbalimbali. Leo nimekuja najadiliana ndugu zangu hapa, nimeona kule Global kuna mzee mmoja amekatwa ulimi, watoto wake hawajaenda shule. Watoto ndio wanaomba msaada nao wasaidie waende shule. Manake ni namna ya kusapotiana, na kikubwa tu kwamba usitake mpaka uwe na jina ndio ufanye kitu. Hata huko mtaani una uwezo wa kufanya jambo na wala hata watu wasijue, Mungu wako akajua, na ikawa ni baraka na faraja kubwa sana. Niliwaambia wakati tunaanza mwaka huu kwamba mwaka huu basi tufanye kuwa ni mwaka wa upendo, mwaka wa kusaidiana, mwaka wa kupendana, mwaka wa kushikamana, mwaka wa kumfanya kila mmoja aone sababu ya kumthamini mtu ambaye si ndugu yake. Ukienda kwa wanasiasa wengi watakutolea kwa sababu wanahitaji jimbo. Unakuta labda ni mbunge kwenye eneo fulani anapambana ili wananchi wake waone. Lakini sasa wewe mwananchi ambaye huna jimbo, fanya basi Mungu wako aone.
Yaani mimi ndo mdogo zaidi hapa, kwa hiyo wakubwa zangu shikamooni. Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia mpaka sasa hivi niko katika hali hii kupitia msaada ambao niliopata kwa Mheshimiwa Mr. Paul Makonda, ambaye mimi alinisaidia kutoka kwenye mazingira magumu zaidi, na mimi mwenyewe nilikuwa nishakata tamaa na maisha, kwa shakubali mtu wa kukaa kusubiria kifo. Baada ya hapo nilipopata msaada, nilipoletwa huku, kwa kweli nilifurahi sana sana baada ya kujua kwamba nimeletwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Nilifurahi sana sana na najisikia faraja kwa kuwa niko chini ya usimamizi wake, na nahisi kila kitu kitaenda vizuri, nitapona, nitakaa vizuri kabisa. Ndio hayo, nashukuruni.
Asante.
Gangana Info Channel, subscribe now.